Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inaandika inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao wenye nguvu wafanyaje? Wauteka. Nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Maana yake wakati Kristo yuko, kipindi hicho anatembea katika mwili wake wa damu na nyama. Anasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hapa anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba ufalme wa Mungu hautekwi kwa nguvu za kibinadamu za chakula. Anaposema nao wenye nguvu wauteka, anamaanisha nguvu za ufahamu wa rohoni, nguvu za kuelewa rohoni. Nguvu za kuelewa wapi? Rohoni. Siku moja Mungu anauliza wanafunzi wake, maana aliwapeleka wakasafiri kwa miguu muda mrefu. Biblia inasema wakafika mpaka Filipi Kaisaria. Alafu akawageukia anawaambia, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Wengine wanasema ni nabii wa kale, akina Yeremia, akina nani. Alafu akasema, na ninyi ambao mnasikia watu wanasema mimi ni nani, na ninyi mnasema mimi kuwa ni nani? Wakanyamaza kimya. Baada ya muda Yohana akapata neno, akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu angalia sentence Yesu aliyejibu, akasema, si damu na nyama zilivyokufunulia neno hili, ili Baba yangu wa mbinguni amefanyaje? Amekufunulia neno hili. Anasema si damu na nyama zilizokufunulia neno hili, ila Baba yangu wa mbinguni amekufunulia neno hili. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, manake nguvu ya Mungu inayojifunua ndani ya mtu ya kuelewa Mungu anataka nini na anasema nini. Ndipo unaweza ukawa sahihi kufanya mambo ambayo Mungu atakufuatilia akawa pamoja na wewe.